Mount Kenya wako na yao. Na si kwanza kuna Konza City Ukambani inajengwa. Konza City iko na hiyo Konza City ni kubwa sana. Tunataka Waluya, Wajackoyah, Eugene Wamalwa na PK Salasya, wachaneni na hawa mama wawili wako kwa tumbo wameenda kukula miguu ya kuku. Musalia na wewe Wetangula. Hakuna kitu hao watu wametusaidia, kwa sababu Mr. Speaker, hauwezi sema wewe namba 3 kwa serikali na siezi napatiwana hata huwezi pewa. Na Nakhumicha alipewa ile kazi yenye ajielewi. Yeye alisomea mambo ya kulima shamba, agriculture, anapelekwa kwa udaktari, ajielewi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Waluya, ni time imefika, time imefika, time ni saa hii. Mudavadi asiweke mkutano Western address wananchi, aende mbio. The same Wetangula aende mbio. Mtu mwenye tunaruhusu Western kuweka mkutano kwa saa hii, mimi kama kiongozi wa Western wa vijana, naongea kama kiongozi wa vijana Western, kiongozi wa vijana Western mzima, kaunti 5 na command.
Wewe tulia. Mimi niko hapa, mimi niko hapa, endelea, mimi niko hapa.
Nataka niseme namna hii, Wetangula kwa sababu hajatusaidia. Juzi Ruto amekuwa huko akasema ati hii kiwanja nitajenga ikuwe stadium ya Arsenal kule pale Old Trafford. Yani na Wabukusu na Wanabukusu, sikia Mr. Speaker, Emirates, yes.
Emirates. Old Trafford ni Manchester United, ni Emirates.
Mr. Speaker, najua Old Trafford ni ya Man U, Emirates Stadium ni ya Arsenal. Hizo viwanja zote zime limit nini zinatoshana kwa ujenzi, kwa sababu ni viwanja ziko grade 1.
Old Trafford ni kubwa bwana.
Sawa, haya sawa, ni kubwa. So Mr. Speaker, ukitaka kujua, Mr. Speaker, ukitaka kujua sisi Waluya nikiwemo ni wajinga. Ruto anakuambia anataka aweke na niko hapo juu mimi ni Mluya. Mr. Speaker, ukitaka kujua sisi tuko nyuma, Ruto anakuambia anataka aweke Old Trafford na hamuna city. Hamuna city, hiyo ndio kitu ya kwanza. Old Trafford haiwezi wekwa kwa kijiji,
Nini?
inawekwa kwa city.
Nini hiyo?
Ama Emirates Stadium haiwezi wekwa kwa kijiji, inawekwa mahali kuna watu na mahali kuna city. Na Wabukusu anapiga makofi anashangilia, na Wetangula pia anapiga makofi anashangilia, na anajua Ruto hawezi.
Tusi wa Bukusu.
Kama hapa Nyayo Stadium inakuanga shida, itakuwa aje ujenge Emirates Stadium Bungoma au Kams? Kama ukitaka kujua Waluya is nonsense akili. So Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Waluya, Waluya tuko na shida licha ya kuwa na kura mingi. Kama sisi Waluya tunajipenda na mnasema Waluya tuko na umoja, mungeangalia Wajackoyah angekuwa na hiyo kura alikuwa nayo. Mliaibisha Wajackoyah, na Wajackoyah ndio mwanaume ambaye alisimama mpaka kwa ballot. Mudavadi aliogopa, akaona imondo ya kuku, mgongo ya kuku, mguu ya kuku, shingo ya kuku, akasema hiyo ballot acha ikae, miguu ya kuku ikuje. Saa hii Mudavadi tumbo imejaa, yeye anakula na bibi yake anafurahia.
Kuku, miguu za kuku.
Ukitaka kujua Mr.
Anakula kuku na manyoa.
Speaker, Mudavadi si kiongozi, enda Vihiga mahali amezaliwa. Hata ile shule amejenga. Mimi nimejikakamua nikanunua fence waya mbili kwa shule yenye nilisomea.
Kiongozi ya vijana.
Mr. Speaker, ni venye time inakuanga kidogo. Ukiwa kiongozi lazima utengeneze mahali unatoka. Mtu akikuja ajue ya kwamba huyu kijana anatoka hapa na ametengeneza. Mimi ile primary nimesoma, nimeenda huko waya imeanguka imeanguka, nimeamrisha miti ikakatwa, wakaweka, nikanunua waya meshi 3
Secondary, secondary, secondary.
Ya secondary.
iwekwe. Mahali nilikuwa na mpira moja anajua, na Mlungu Primary School. Nimeng'ang'ana mpaka principal akaenda nyumbani.
Hata mimi najua. Hata mimi najua.
So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Musalia Mudavadi mahali anatoka, Vihiga, enda Vihiga, hakuna hata gorofa Vihiga. Na wewe unajiita wewe ndio komanda namba 3 kwa serikali. Barabara ya kwenda kwa Musalia, mvua ikinyesha, Musalia hawezi ingia kwake, matope tupu, matope tupu. Wetangula huyu mwenye mnaongelea Wetangula, huyu wa bunge, Spika Wetangula juzi ndiye ametengeneza fence kwa ukuta, hakuwa nayo, hakuwa.
Huyu wa bunge.
Sasa wewe ni kiongozi wa aina gani? Mimi ni kijana mdogo na kwangu ukikuja nimepiga fence, boma inaonekana smart, nimepiga fence. So Mr. Speaker, nataka niambie Waluhya wale ambao wako hapa Nairobi na wale wako ushago, na hii ujumbe inawafikianga, tusikue watu wajinga wa kutumika vibaya. Lazima tuangalie mbele, tuangalie viongozi ambao wako na future. Huyu kijana wetu PK Salasya tumshike mkono. Huyu kijana in future atakuwa kwa ballot ya president. Huyu kijana mwenye mnaona tu hapa, hiyo watu wanaanzanga hivi. Huyu hata mimi Nuru Okanga natarajia kuwa kwa ballot ya president. Kwani Ruto si mwanaume? Hata Mr. Speaker ikuwe 2000 itakuwa kwa ballot. Lazima itakuwa kwa hiyo ballot. Nataka kujua hii ballot ya president inaonja namna gani. Na nikimalizia Speaker, nilisema na bado natangaza kwa hii bunge, MCA naenda tamu moja moja, niende MP tamu moja, niende senator tamu moja, governor tamu moja, president. President sasa naenda miaka 10. Kwa sababu Mr. Speaker, wakati wa uongozi wangu itakuwa mzuri. Maaskari hawatakatwa mshahara, watakuwa wanakula mshahara inatakikana. Nitaangalia walimu, nitaangalia madaktari. Hiyo ndio kitu inafaa tupange. Kama kuna mtu afai kukatwa tax hii Kenya, askari afai hata akule ugali sukuma, nyama, daktari na mwalimu, watu wangapi? That is very important katika nchi yetu ya Kenya.
Very important.
So Mr. Speaker, mimi nikimalizia kesi yangu nataka ni hari.